Come to DC Hopeland. This is Deliverance Church International, Hopeland, Mombasa. We are on your way to the airport, just behind KRA staff houses. We love God, we love people. My name's are Brother or Reverend I Musyoka Mansour. Mada yetu leo ni njia za kiungu, njia za kiungu za kutufanikisha zilizo mbali na njia za kigiza. Hiyo ndio nafundisha. Asante, karibu. Sasa njia za kiungu, kuna njia za kiungu zingine ni zile zile ambazo watu wa dunia ama wale hawajaokoka wanatumia, lakini sisi pia tunaenda an extra mile kutumia njia zetu na Mungu. Please follow me carefully. Naongea na wewe, sitakuhubiria mimi. God's plan to prosper his saints or even a believer or even a non-believer. It's very clear kwamba kuna mpango wa Mungu wa kufanikisha mtakatifu na hata yule si mtakatifu. Sikiza kwa makini tafadhali. Hata yule si mtakatifu, kuna mambo mengine akiyafanya anabarikiwa. Sasa itakuwa ni maajabu wewe mtakatifu wa Bwana, uliye mtakatifu wa Bwana, mwana wa Abrahamu, kizazi cha Abrahamu, iwe kwamba wewe hubarikiwi. Hayo ni maswali naomba ujiulize sana. Nikasema njia mojawapo ambayo Bwana anaweza kuitumia, na ndivyo hivyo ilivyo kwa aliye mtakatifu na asiye mtakatifu, ni commitment, kujipa sharti. Number 2, dedication, kujitoa kwa ajili ya kusudi fulani. Hard work, kufanya kazi kwa bidii. Hiyo nikasoma Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 6 hadi wa 12, mahali Paulo anaongea maneno mazito mazuri, na sitarudia sababu ya muda. Kwa hivyo wale mmekuja leo hamkuipata hii, nenda ukasome tafadhali, niruhusu tu nisirudie. Ni maneno mazito mazuri. Mwisho anasema asiyetaka kufanya kazi asile. Chini yake anasema pamoja na hayo tusichoke kuwatendea walio watakatifu wema. Paul was a man who was balancing issues. Hakuegemea mrengo mmoja. Na anasema yeye ingawaje walikuwa wanastahili kula madhabahuni, lakini hawakutaka kulemea mtu. Tupite hapo. Number 4, persistence. Kudumu, kufuliza, kuendelea, kakamia, shinda, changiza, shikilia. Yote hayo ni maneno ya persistence. Hicho ni Kiswahili. Kudumu. When you persist to do something, huwezi kukosa kufaulu. Uwe mtakatifu, uwe mtaifa. Watu wanaodumu, watu wanaofuliza kama ile nani, kibofu. Kibofu huwa kinajaa na unaona size ya kufura kwake kadri ya vile ulivyofuliza. Kifuliza kidogo utaona kibofu kiko vile kiasi. Ukifanya tena, na ukitaka kujua maana ya kufuliza, haya, anza kufuliza kibofu na uwe na pumzi.
Ushike, uvute tena roho. Hata macho utatoa macho, maana hupumui. Sasa haya macho hayatoki kwa sababu wataka kuyatoa tu, haya huwezi kufanya mara nyingi. Gear number 1 vile ushuhuda Pastor Mshina amewambia, hainabidi baba ukanyage mafuta. Gear number 1, utake usitake. Na if you are not careful, kichange gear katikati, tarudi nyuma. Kwa hivyo ni number 1 hiyo, sizidishe, sipunguze. We, kazi. Kufuliza. Dumu, fuliza. Endelea, endelea, kakamia. Wengine wanashindwa kuendelea. Mtu anakatiza katikati na anashindwa. Biashara haijapiki, anavunjika moyo katikati. Watu wa Mungu, naongea na wewe. It's not easy as one might think. Maisha pasipo kufuliza, ndugu yangu, uwe mtakatifu, uwe si mtakatifu. Ukiwaona watu wamefika mahali walipofika, walifuliza, waliendeleza, walichangia, walishikilia, hawakuachilia. Fresh number 5. Focus. Lazima uwe na mtazamo. You must be focused. Uwe na mtazamo. Maisha bila mtazamo can't work. Uwe shule, uwe college, uwe mkulima, uwe mfugaji, uwe na project ya ukulima, project ya ufugaji, biashara umeanza, umechukua loan, vitu kama hivyo. Nikwambia, naongea na wewe. Sikiliza tu. Focus. When you lose your focus, watu wengi unapopoteza focus. Ndugu yangu, tuzungumzane. Si wote wanaotumia majini, si wote wanaofanikiwa wa Freemason, si wote wanaofanikiwa. Sema Freemason, devil worshippers, wengine si ma devil worshipper, lakini kanuni hizi wamezifuata. Jana nilikuwa mahali umesikia, na sita, manake sasa mnajua hamjui nilikuwa wapi, ni kule kule kwetu sehemu hizi. Kuna nyumba mbili pale zimejengwa, ukiwa pale nilikuwa, kuna nyumba mbili pale zimejengwa. Sasa yule kaka akaniambia ile moja ndio ilianza kujengwa wakati ule ukija bla bla, na ile nasikia ni ya mama mmoja. Hapa akaniambia unaona hii ya kwanza, maana kulipita kijana hapa, akapita kijana pale, kamuona kwa sawa kijana, niambia hawa ndio wenye ile nyumba. Akaniambia pale kuna gari tatu nzito nzito. Na akajaribu kubalance, akasema hata na mimi wakati nilikuwa nafanya kazi, kama ningelikuwa na hela kama zile, hata hii yangu ningejenga, ingekuwa hapa juu kama zile zao. Lakini kuna kitu alisema, sema ninasikia hawa ni wale watu wa Freemason. Sasa hiyo sikuipokea kwa haraka. Nikamuuliza, kwani yule baba yako anafanya kazi gani? Akaniambia hajui. Na ile family wamesoma soma wakafika wapi? Akaniambia hapo ndio sijui. So inside me, mimi sikutaka ni rule. Mimi nikanyamaza. Maana kama yeye hajui anafanya kazi gani na vijana wake anafanya kazi gani na hajui historia ya yule mtu, so I cannot judge kwamba ni ma-Freemason, kwamba ni ma-devil worship. No, kuna kanuni mara nyingine mtu anafuata na anakuwa sawa sawa.
I have my family. Kama kuna watu kufanikiwa, I saw my brother down. I saw shemeji yangu down. Ndugu yake mama mshindi. Kama wewe hukujua historia ya yule mzee, ungesema hawa ni mafrimason. Lakini mtu amesoma shule nzuri, ni wakati huo ametoka pale, ametrain as a banker, ameanza kuwa banker, banker, manager, manager, manager. From this bank to another bank, this bank to another bank. Properties nyingi. What is Mercedes Benz? Name it, name it. Miaka hiyo anatujengea nyumba hapa, sijui na wapi kule. Sasa kama hujui historia ya mtu, usikimbilie sana kusema huyu ni wa Freemason na huyu ni wa devil worship. Kuna hizi kanuni. Mara nyingine sisi watakatifu wa Bwana tukishindwa kufuata kanuni, huwa tunakimbilia kuwaita watu wa devil worshipers, maana tumeshindwa na kanuni. Kwa sababu ninaongea na wewe, usiseme amen, naomba wote tafakari. Maana kule kunyamaza pia kuna kusaidia kuliko amen na hujasaidika. Na Wapentekoste, let us be very careful. Hilo jambo limeturegesha nyuma sana. Maana gharama ile mimi nalipa ya maombi na kupersist iko juu sana, mimi nakwambia. Iko juu sana. Sana. Na hakuna siku mtu atazuka aniambie even Pastor Musyoka is now a devil worship. Never, ndugu yangu. Never, please. Hiyo nilisikia usiku wa leo. Hiyo ni personal. I can only tell it to my wife ama my friend. Na huyu mzee tunaongea mambo ya ndani. Naweza kumwambia. Baba Jimmy tunaongea mambo ya ndani. Naweza kumwambia. Nilipomaliza maombi nikasikia lingine sasa. Nikaja la nne. Hiyo ni personal. And all concerns about njia za mwenye haki zile anaweza kutumia ambazo sasa zilizo tofauti na za giza. Focus. Wanafikiri Elia alimwambia Elisha mara ngapi? Mara tatu. Kaa hapa, sijui niende wapi, kaa hapa, niende wapi, kaa hapa. Elisha anamwambia kama Bwana ishivyo na wewe uishivyo, sikuachi. The man was focused. Wana wa manabii wakamwambia, aha, mtumishi wa Bwana, he, Elisha, he, unajua leo Bwana atamchukua bwana wako, yaani Mungu atamchukua bwana wako. Akasema, najua, nyamazeni. This is a focused man. Humtoi mahali anajua, na anajua nikiondoka sasa yamaanisha kila ambacho mimi ni lazima nibaki nacho sitapata. Kwa hivyo paka niwe alert kabisa kabisa kabisa. Na unajua mfakamuzinela ile kaa hapa niende, kaa hapa niende Jericho Jordan. Hii ilikuwa ni baada ya sema kila utakacho nikupe. Akamwambia nahitaji upako maradufu, roho maradufu iliyo ndani mwako. It is then after that statement ndio Elia alianza kumwambia baki hapa, naenda wapi? Inaitwa nini? Huyu naye yuko focused. Ndio uishivyo na Bwana ishivyo, sikuachi. Kwa pamoja, have a new beginning. Have a new beginning. Have a new beginning. Sema amen sasa. Have a new beginning. Have a new beginning. Have a new beginning. In Jesus' name.
Caesar. Number 6, must have faith. Must have faith. Kile nataka uongezee hapo. Faith is in levels. Imani iko katika viwango. Imani ya wale waliotumwa kupeleleza Kanani, wale waliotumwa imani yao ilikuwa in levels. Imani ya watu wawili ilikuwa tofauti na wale wengine. Wale wengine 10, maana walikuwa 12. This is levels. Please, fungua masikio yako. Ndio unaona mwingine level yake ni ya kioski. Mwingine level yake ni ya mboga. Mwingine level yake anaanza na duka. Mwingine level yake ni ya baiskeli. Nikwambia nilikuwa na baiskeli mimi. Na kuisha nini? Tena nilikuwa naendesha hiyo baiskeli. Na nilipoinunua pia kuendesha baiskeli sijui. Niliburuta kutoka town, nikapita kibarani naiburuta mpaka kwenye hiyo bucha, hiyo bucha pale. Sasa mzee mmoja anaitwa Mzee Kavoi, aya anapita anaenda kwake Mikindani. Tulipoonana kanisani akaniuliza, nilikuona wewe ukiendesha baiskeli mpya. Nikashangaa, kwani huyu ametoa wapi baiskeli na mbona hapandi akaendesha? Nikamwambia mzee, sijui kuendesha baiskeli. Nilikuwa napelekea vijana wangu wa kazi ya kusupply nyama. Ni level hiyo. Nilianza na baiskeli, singeanza na pick up. Maana hiyo level ilikuwa ni ya baiskeli, ndio nipate pick up, niende kwa pick up. Sasa nianze kwenda Kasameni, sasa nikidistribute nyama. Faith is in levels. Ndio na mwingine amepata nafasi ya kufika 8, amefika 8. Mwingine amefika form 2, form 2. Mwingine amefika form 4. Wazazi wamepungukiwa na hela, lakini kwa sababu ana imani amejiendeleza mpaka ana masters. Nisikize vizuri. Si issue ya wazazi. Tukiingia kwa imani, issue ya wazazi inakaa kando kidogo. Ni mwanadamu na Mungu na imani yake. Ndugu yangu, nisikize kimakini bana. So wewe level yako ya imani iko wapi? Maana kama mfano zosinela. Nasikia nikwambie hivi, Mungu ana vile alivyo huanzia watu katika humble beginning, mwanzo mdogo. Sasa anakuruhusu upande, ukue, panuke, na kadiri unavyopanuka ndivyo unakuwa na shock absorbers za kuvumilia mambo. Solomon alipoulizwa na Mungu kwa ndoto, sema utakacho nikupe, niliwafundisha hii. Akaomba vitu, akaomba hekima. Hekima. Namwambia Mungu, sasa unipe hekima, maana hawa watu wanaingia wakitoka, na kama mimi sitajua jinsi ya kuwaamua hawa, hilo ndio kosa kubwa. Mungu akashangaa, maana Solomoni hakuomba magari, hakuomba majumba, hakuomba ng'ombe na nini. Aliomba kitu ambacho hata wewe mwenyewe leo kaambiwa sema wataka nini, hata wewe utashangaa. Utasema nataka gari, nataka kiwanja, nataka nini. Yeye aliomba hekima. Mungu akampa hekima, akampa akili, ufahamu na moyo mkuu. Kwa nini? Ukipewa mali, ukiomba mali bila moyo mkuu hutaiweza. Maana utakutana na watu wakora katikati, utakutana na majangili, utakutana na watu wakope, tena wengine waseme hawatakulipa, ni wajauri. Usipokuwa na moyo mkuu wa kuwavumilia, na ikizidi they are relatives, what do you do? Ndiposa unahitaji moyo mkuu wa kuvumilia watu. Utashitaki wangapi? Utaacha wangapi? Hekima, vitu vingine vinahitaji hekima. Ukiwa na mali unahitaji hekima, maana utakutana na watu tofauti. Wengine watakutumia vibaya, hawana mahitaji Maana, lakini wanajua wewe una pesa. Sasa basi wanakuja, watatumia roho ya hila ambayo Wagibeonites ndio walitumia. Wagibeoni walitumia hiyo roho ya hila kumhadaa Joshua. Kumbe wanatoka hapa hapa karibu. Kaleta maafa makubwa sana. Mwisho ilibidi watu 7 watundikwe. Kivipi? Kasome Biblia. Wale mnaojua nishafundisha hiyo. Twende mbele. So hekima ni busara, vitu kama hivi. Turudi hapa. Turudi hapa. Kwa hivyo imani iko katika viwango, na katika vile viwango ndo hekima inahitajika, ndo maarifa yanahitajika, ndo moyo mkuu unahitajika. Mwingine amebaki pale kwa kioski na ni pale. Mimi nikuulize swali, na kwa heshima sana, naongea hii kwa heshima. Hiyo ni humble beginning. Nataka nikwambie hivi, Mungu hupenda watu waanze mwanzo mdogo na wakue. Naondoa microphone. Haiwezekani wewe ulianza kazi ile ya kusukuma mkokoteni, kusukuma mkokoteni wa maji, kusupply watu maji wa nyumbani ukiwa kijana, mpaka mvi zikutoke, unaendelea na kazi hiyo bila wewe kuwa na mfereji wako na tangi lako. Amen. Mfereji wako, tangi lako, tangi zile kubwa 10,000 liters, 15,000 liters, 5,000 liters. Kama ulianza kazi hiyo ukiwa kijana na umeokoka, ni mapenzi ya Mungu level yako ya imani iende ikipanda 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 ikipanda. So faith is needed. Have a new beginning. Say amen. Have a new beginning. So shall it be in your life. So shall it be in your life. So shall it be in your life. Imani yako na ikue. Imani yako na ikue. Na ipanuke. Na ikue. Na ipanuke. Kasirika kwa jina la Yesu. Number 7. Sometimes you must be a risk taker. Uwe mtu wa kuhatarisha maisha yako. Risk taker. Mungu hatembei na waoga. Mungu hafanikishi watu waoga. Mungu hafanikishi watu wanaotetemeka. Anafanikisha watu mashujaa. Anafanikisha watu wanaoamua wacha iwe iwe. Ndugu yangu, andika alafu niangalie, ama andika na unisikilize. Mungu wa majeshi. Naongelea habari ya Mungu wa majeshi aliyevukisha wana wa Israeli bahari ya Shamu, aliyewalisha na mana jangwani. Mungu wa majeshi aliyeweka uwezo ndani ya viongozi wa Israeli na akasema hawa high priest akiwa amebeba sanduku la agano, miguu yao ikikanyaga mto Yordani, maji yatatindikana, kutindikana, hayatapita. That is the God I'm speaking about.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyempa Yesu uwezo wa kutembea juu ya maji, huyo aliyemfufua Yesu, huyo ndiye Mungu naongelea habari zake. Poleni sana, njoni tafuteni mahali pengine. Poleni, poleni kwa hiyo. Have a new beginning. Have a new beginning. Sasa niangalie please. Risk takers. Andika Second King, Wafalme wa Pili, mlango wa 6 mstari wa 24. Niangalie please na usikilize. Be very attentive. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 24 hadi 33. Alafu Second Kings chapter 7 verse 1 to 3. Daughter Carol, utasoma pa pa pa, utasoma yote pa pa pa. Mimi unaweza kusoma scripture mbili, ukaruka, ukasoma tatu, ukaruka, sawa. Uende 7 verse 1 2 3. Risk takers. Hold on, daughter. Haya maisha yanataka mtu anayeamanisha. Akiamua kufanya jambo anafanya. Ndugu yangu, pingamizi zitakuja, vitisho vitakuja. Listen to me. Mimi ninakufundisha, naongea na wewe practically. Na inafika mahali unahitaji neema ya Mungu. And especially, allow me, if your age is like my age, there are things if you pursue, you need God's grace. Sasa huo ni ushauri. Hebu nisikilize tafadhali. Risk taking ndio yenyewe na ni hatari. Nakushauri hivi, kama wewe ni mwoga, huna shock absorber za kutosha, hutaweza kupiga magoti na kuomba, achana nayo, kaa pale pale na usilalamike watu wakisonga na wakitajirika na kufanikiwa. Nitarudia hiyo statement, maana niko normal, I'm not abnormal. Na hapo ndipo tofauti upo. Nimetumia 30 minutes. Saa hii nimetumia 30 minutes. I need 50. Maana I'm not boring you. You are getting something. Kwa nini nitumie 35 minutes? Na I'm not boring you. Mtu akutumia hizo hizo yule unasinzia, utasinzia wapi? Na mimi naongea na wewe na unasaidika. Ndugu yangu, kama wewe huna shock absorbers za kutosha, 1, 2, kama hutakaa ndani ya maombi kupambana na kufanya war, ile nilikufundisha, kila kusudi hukamilika kwa kushauriana na kwa shauri la akili. Fanya vita uva nasofatano. Making war is the hardest in success. Watu wengi wanashindwa kufanya vita vya maombi, kufunga, kuomba, kukaa kwa maombi 2 hours, 3 hours, 4 hours. Mvuna zakaya ya murinale zinda ya mahunala, kusukuma Kusukuma, kusukuma, unaambiwa no, unasukuma mpaka paa kumekuja. And you get it, and you lift it, you walk with it, but it's not easy. Vitisho vitakuja tena vya wazi, vikwazo vitakuja, vitakuja. Baba Levi, wewe umelipa kila kitu, unaambiwa sasa hatumenunua hivyo, ataka kutuambia hii land ni yako. Kaulize vizuri ile aliyekuuzia, moyo paa, mate anaanza kudondoka hapa ndani, anakauka, jasho linapita hapa paa, alafu kabaridi kanapita paa, jasho linakauka. Si ile jasho la kukata hivi, ile la kukata hivi ni furaha baba. Kuna kale kajasho kakuwa sasa umekoniwa, kanakuja paa chichi chichi chichi, alafu kwa upepo kakipita paa, kanakauka. Hata ukichukua kitambara hivi hakuna jasho, hakuna jasho. Mara ni kama wasikia wataka kwenda haja na hakuna mahali pa kwenda haja. Wanacheza na shetani, unacheza wewe. Unaona watu wanafanikiwa tu. There's a price to be paid. Sasa ni kama wataka kwenda haja, na ukipata hiyo kwenda haja inaishia njiani. Sasa ule uliye naye unamuuliza sasa ni vipi? Sema yaache tu. Yaani kuna watu wakipata habari zingine kusikia mwili wote sijui mechanism ina change. Mechanism ina change all of a sudden. Na ala. Yes. Ukifuatilia vizuri. Hata wakati tulikuja hapa kwa Jimmy tunakumbuka. They didn't want. Kai kanisa sisi hapa. Kai kanisa sisi hapa. Wanaona ni kama mapepo yameingia. Kumbe hawa watu sisi ndio watu watatupenda. Mpaka wengine wanasema mimi napenda yule pastor. My life, my life. Ule mrefu. Pastor yule nimependa mimi. Mpaka mwingine anasema mwingine dini yetu hairuhusu, lakini wanangu ningewaruhusu waje huko kwenu. They are friends. We are friends now. Na kwa nguvu za Mungu huyu tunayemwabudu, Mungu atatusaidia. Tutafanya mambo makuu kwa hii community hapa. Me, I'm speaking the truth. Clap for the Lord. Clap for the Lord. Give the Lord a mighty hand clap. Tena mpatie vizuri sana. Maana tutafanya hivyo kwa utukufu wa jina lake. Si kwa utukufu wa jina langu. Please take us. Read.
Wafalme wa Pili 6:24. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akaushuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakaushuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokoza mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake.
Ruka sasa. Ruka scripture mbili tatu. Twende mbele.
Ndipo akasema, Mungu alifanyia
Verse ngapi sasa umeenda wapi? Nenda verse, waambie umeenda verse wapi?
32, 31.
Ndipo akasema, Mungu alifanyia hii hivyo na kuzidi kikibakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo.
Sasa mfalme anakasirika. Anamwambia Elisha, kibaki kichwa basi. Kama Israel ndo ametenda dhambi, lakini sasa wewe nabii wa Bwana ndio umeongea na Mungu wewe. Lakini sasa hata vichwa vya punda vinauzwa, mavi ya njiwa yanauzwa, wamama wanatokosa watoto wao. What is all this? Even wanaripoti mambo haya kwangu mimi mfalme. Basi kama shida imefika kiwango hiki na wewe kichwa chako kikibaki, nitajua mimi si mfalme wa Israeli. Endelea.
Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye,
Yes. Endelea, endelea.
na mfalme akamtuma mtu mbele yake.
Yes.
Lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyetumwa
Kabla ya yule aliyetumwa kufika kwa Elisha.
akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu?
Ashaona tayari.
Angalieni, huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango, mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, 33.
Umefika verse 33 mwisho, ndio uende kule.
Yeah.
Thank you. Twende, twende, twende. Aha.
Naye akasema, angalia, mabaya haya yatatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena. 7, 1 to 3. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana,
Sasa Elisha ametoka. Ameenda wapi? Ameenda ikulu. Most of you, you know this story. You know this story. But there is a reason why we should read this story. Elisha ashatoka. Aha.
lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayari kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Yes.
Basi verse 3. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji
Now listen, now listen. Niangalie. Ni huwa nawaambia always ikifika nataka kudondokwa na machozi. Kulingana na jinsi nilivyo na maumbile yangu na hali yangu ya kiroho na Mungu wangu, uhusiano wangu na Mungu wangu na maandiko haya. Kulikuweko na wenye ukoma wanne. Wao walikuwa na habari juu ya neno aliloongea Elisha, ama wao walikuwa hawana habari? Mimi sijui. Sitaki kujifanya mimi ni mjuaji. Maana aliloongea neno likiongeleshwa kama hilo linaanza kutamba. Halikai hapo hapo. Hizi ni habari kuu hizi. Kesho saa kama hii, pishi moja ya unga itauzwa hivi na hivi na hivi. Kuwe na watu walipeleka habari, mimi sijui. Kuwe kuna watu hawakupeleka habari, zilibaki pale ikulu, mimi sina habari. Ela Mungu sasa ninachojua ni hiki. Mungu anatumia wenye ukoma wanne wa risk life yao.
Amen.
Watu wa Mungu, ndio unaona watu wa dunia wengine hawajaokoka. Kitu ni kwamba hawajaamini Yesu, hawajaamini kwamba dhambi zao zilisamehewa. Wanastahili tu kutubu mimi, kugeuka kwa matendo mazuri, waachane na matendo mabaya. Hiyo ndio tofauti wako wewe na yeye. Lakini kufanikiwa, yuko tayari kurisk life yake. Hafanyi magendo, lakini kuna mambo ameamua kurisk na anasema hapa ndipo nitapitia na nitatoboa. Ukimwona ametoboa, devil worship, Freemason hao, magendo hao, corruption hao. Please. Kuna watu wameamua baba kupambana na life.
Head on. Akiamka amejipanga, anapambana na life vile ilivyo. Na vitu vingine vimekuja vimetufanya akili zetu zisifanye kazi. You will Google everything, everything ni googling. Akili haifanyi kazi. Hata wale wa university ni kugoogle na kila kitu wanatoa pale. People are no longer reading books. Google, Google, Google. Bwana tusaidie. Kuna faida ya kugoogle na kuna consequences za kuzoea kugoogle. Hii akili mpaka ifanye kazi. Mwili huu mpaka ufanye kazi. Magoti haya mpaka yafanyishwe kazi. Tumbo hili mara nyingine lishinde bila kula na hujafunga. Na una pesa mfukoni. Kama you people nieleweni bwana. Elewe tu ile mimi nakueleza. Kama sivyo dada. Kulikuwa na wanyoa koma bado how many minutes? Pa 40.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Anza tena kulikuweko na wenye ukoma wanne.
Basi kulikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Maana wakasemeza mpaka wewe mwenyewe ujichukue kwa mkutano wako, ujisemeze wewe mwenyewe, wewe ndio chama, ndio secretary. Hiyo ni watu. Mpaka wewe usemezane na Mungu wa majeshi in prayer, in prayer. This is Kulundu that mama, praise God there. Mama Pesha. Hata we Yesu mwana wako. Wamaina mwana nyaroko shurundu hii. Amen. Amen. Kulundu mpaka wewe mwenyewe ukae. Hata kabla hujaongea na yule mama, wewe mwenyewe ushakaa. Sasa ukiongea naye unampasha yale sawa. Halafu sasa maombi baba. Mwenyewe ajue. Wakasemezana. Watu hawataki kusemezana. Mpaka nitakusemezana. Youth. Tufundishe kusemezana na Mungu. Mimi nimekulia maisha hayo ya kuongea na Mungu Bwana. Ni life yangu hiyo. Wewe ni mswaki. Breakfast, supper, lunch. Ushakulamua. Unasemezana na Mungu mpaka unaanza kula mua. Unaanza kula mua na si huu mua huu fruits. Wewe. Tina, usikilize yale maneno unaongea hapa. Ongea. Ni mwema na stahili. Soma kidogo nimalizie kuongea pasipo kusoma. Maana it's a story I know very clear. Karo quickly under the anointing.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Tutakufa.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Tukikaa hapa twafa. Tukienda mjini twafa, lakini
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
taishi. Basi tosha. Funga Biblia. Risk takers. Hapa kuna njaa, mjini kuna njaa. Tukikaa hapa twafa hapa. Hapa twafa hapa. Mwisho tutachukuliwa, na pia huko kuchukuliwa nako sijui tutazikwaje, maana ni wenye ukoma. Anajua Israeli mwenye ukoma alikuwa anatengwa.
Hata Wakamba walikuwa mwenye ukoma anajengewa kajumba kake kando kule Jerumani. Chakula pia anapewa mlangoni ili wasishikwe na ukoma. Na kweli ukoma ulikuwa unashikanishwa. Na ukifariki wazikwa yani hata washikwa kiajabu ajabu, teremshwa huko shimoni. Yaani mambo yako kwisha. Maana ukoma ulikuwa ushiki mtu, lazima kuwe na dhambi fulani ambayo sitaki kuisema, tuendelee. So akaamua tukikaa hapa twafa. Tukienda either watu hifadhi ama watu uwe. Listen. Do you know a risk taker? Watu wengi wala wanachukua risk, Mungu watetea, hasa watakatifu. Take note of that. Hasa watakatifu ambao wamesemezana na Mungu. Ukishaamua, Mungu anakuamulia jema. Walipoanza kutembea, havikutendeka kati ya vile vitu viwili. Nitarudia hiyo statement. Havikutendeka kati ya vile vitu viwili walivyofikiri.
Fikiria.
Hawakuhifadhiwa na wale wala hawakuuawa. What happened?
Glad.
Walihifadhiwa na Mungu mwenyewe kwa kuweka uoga kwa wale wa kambi la Samaria.
Amen.
Mungu akazisikizisha nyendo zao kana kwamba mfalme wa Israeli amekodisha maaskari kutoka Misri, akazisikizisha. Kule kutembea kwao hivi, ile ikafanywa kwamba ni kama vishindo vya magari, wakakimbia wote.
Vishindo
That's how God works. Risk takers. Kama ni husband and wife, mna kazi. Mmoja akiwa mwoga, poleni, yule si mwoga anahitaji aombe sana. Sema amen kidogo. Sema amen kidogo. Na kuna watu wengine wanaridhika katika imani yao, mwaka nenda mwaka rudi. Sasa nyinyi ambao ni married couples, hapo ndio mnahitaji msaada mkubwa sana wa Mungu. Kama mmoja ni risk taker, mwingine si risk taker. Wakafika, washakimbia, soma mwenyewe pale kilichotendeka. One, walikula wakashiba, maana ajenda ilikuwa ni njaa, wakala wakashiba. Bwana anapokutumia, Bwana anapokufungulia mlango na ukipata uamuzi, don't lose the track.
Amen.
Be focused.
Amen.
Walikula wakashiba, wakasema tubebe dhahabu, mavazi, chakula, wakaficha. 3, wakasemezana tena, haya tuyafanyayo si mazuri, na leo ni siku ya habari njema, ili neno la Elisha mtumishi wa Mungu litimie.
Njema.
Wakaenda ikulu. Nafika hapo. Any God's risk taker will not fail.
Amen.
Lakini hiyo ndio price. Watu wa Mungu, nafika hapo. Dakika zangu 8 zimeisha. Si ndefu, hata ichukui dakika 3. Pay the price. Lipa gharama. Number 1, ya time, muda. Number 2, your own energy. Use your own energy. And number 3, money. Hiyo tutaikuta number 9. Money. Number 9 tutaongea vitu vya ajabu sana. Utashangaa kwamba Mungu anaangalia moyo wako and is after your heart. Lakini gharama, ndugu yangu, mpaka ulipe. Sitakusomea ile ya Daudi. Takupa kiwanja cha bure, umtolee Bwana dhabihu. Anasema sitamtolea Bwana dhabihu ambayo sijagharamika. Nafika hapo, taendelea kutoka hapo. Bwana, simama kwa miguu yetu.